Bana, leo kwenye Nipe Tano tunao mdau wa, unajua wapo watoto wenye changamoto ya mgongo wazi na vichwa vikubwa.
Ndio. Ndio kabisa.
Umesha kuona mtoto ana kichwa kikubwa, umeona eh?
Nishawahi kuona.
Ukimwona same time hadi unaogopa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Ehe. Lakini kuna ile tatizo nalo la mgongo wazi, kama ana kidonda fulani hapa eh?
Eh. Ah, eh, eh.
Sasa leo tunaye mdau ambaye wanapambana katika kuhakikisha wanapunguza tatizo, wanadhibiti, lakini na kutoa elimu kwa tatizo hilo.
Mm.
Na naambiwa inaweza ikawa virutubisho ndio sababu kubwa.
Mm.
Na naambiwa ile tatizo la mwanzo, msipojipanga, msipofuatilia afya pale mnapoamua kupata mtoto, sasa kuanzia kwenye utungaji wa mimba mpaka kwenda huko, ndio unaweza ukazaa mtoto wa namna gani?
Mm. Ndio. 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 Okay. Ah.
Lazima uweke mazingira mazuri.
Okay, kwa ni magonjwa ambayo mtoto anazaliwa nayo.
Tutajua hapo kwa undani zaidi.
Sawa.
Umeelewa bwana?
Sawa.
Kwa mwaka 2021 20 na pale Muhimbili walikuwa wanapatikana kwa siku watoto hadi 5.
Moja. Wana
Gharama kwa mwaka huo ilikuwa matibabu yake ni 200,000 mpaka milioni 1. Sasa kwenye maisha yetu haya ya kawaida, yani ukiambiwa 100,000 hata 50,000 matibabu.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wanasisitiza mambo ya bima afya na nini na nini, kwa sababu matibabu si mchezo ndugu yangu, na ni lazima uishi kwanza.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Ndio maana unapigwa simu unaulizwa, bwana vipi ujambo?
Mm.
Oh, nini nini? Ah, deni lipo, kwanza afya.
Ah, mm. Yako.
Umeelewa?
Kabisa.
Na changamoto hiyo watu wapo vitandani miaka mingi. Umeelewa?
Ni kweli.
Nilikwambia yupo dada mmoja Kinondoni pale, ni mwaka almost wa 16 bila shaka huo.
Mm.
Yupo kitandani na alijifungulia hapo hapo sababu alipata tatizo akiwa na ujauzito, alipata ajali.
Mm.
Mpaka leo hii hajanyanyuka. Mtoto amezaliwa mkubwa na nini, yupo sijui form 2.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Yupo darasa la 6. Umeona? Kwa hiyo changamoto ya afya inaweza kukurudisha nyuma sana mshikaji wangu.
Big time. Sio kidogo.
Nyuma sana.
Una mm.
Lakini ukiwasikiliza hao baada ya watu kukubaliana na ile tatizo, yani sisi tunazungumzia ile kuogopa ya tatizo mwanzo.
Mm. Ndio.
Lakini wenyewe wataalamu kama wakina Walter Mia wakienda wakiwapa imani na nini, wakitulia, unaona wameridhika ama wamekubaliana na hali.
Mm. Mm. Eh. Na hali eh.
Yeye kuna kitabu kimoja kinaitwa The Stepfather.
Mm.
Yaani jamaa alikuwa amepata shida.
Yaani sio huyu DJ Yomi sasa.
Ah, sio Omi ana stepfather gani bwana wewe bwana?
Eh.
Sasa Omari nani stepfather?
Ni baba wa kambo. Sio stepfather, sio. Ndio, eh?
Jamaa alikuwa anapata changamoto, sasa hivi yupo kwenye wheelchair.
Mm.
Lakini ukimsikiliza unaona yule kama amejikubali zaidi kuliko wewe unaopambana na madeni yako na njaa zako.
Ni kweli unachosema. Unachosema ni kweli. Unachosema ni kweli.
Umeelewa?
Tuma Dandi.
Yes, Tuma Dandi yupo kwenye kiti
Mwaka wa ngapi?
na anaenda na anatoa support kwa wengineo.
20 30, miaka 30. Eh.
Na unapiga naye story, anacheka, na yule ni mwana Yanga, na pia waseme anaishukuru pia Yanga.
Ndio. Eh, fresh yani. Eh.
Ingekuwa Yanga anafanya vibaya pengine Tuma angekuwa mnyonge zaidi. Lakini akiangalia Yanga anafanya vizuri, anaona fresh. Sasa shida ni nini? Shabikia ni unaangalia taratibu za kushabikia. Nakwambia. Sasa kama una madeni, shabiki wa Yanga ukiona lakini Yanga afanya vizuri, haina shida. Umeelewa bwana? Unaendelea. Mimi nakupa kodi brother.
Ni kweli.
Sio kama mimi labda ni shabiki wa Yanga sasa.
Yanga
Kama shabiki wa Yanga sana, hapana. Inawezekana ni shabiki lakini sio
ila sio Yanga sana.
Sorry wize vipi?
Safi.
Leo tunaye Walter Mia eh?
Mm.
Yes.
Karibu sana Walter Mia.
Asante sana.
Wewe ni rasta?
Yes, mimi ni rasta lakini sio vile ambavyo unaweza ukasema
Mm.
Sijui huli nyama nini.
rasta zangu ni spiritual kwangu kwa ajili ya sikuwahi kunyoa nywele zangu.
Okay.
Na leo labda nimeongea public kwa kweli.
Eh, exclusive.
Hukuwahi kunyoa nywele zako?
Eh.
Sijawahi kunyoa nywele zangu mimi toka mtoto wangu wa kwanza. Toka mimba ya mtoto wangu wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ana miaka 20 sasa hivi.
Ni miaka mingapi iliyopita?
Okay.
Yeah.
Na uliamua tu wewe?
Niliamua, mimi nilikuwa askari wa wanyamapori, kwa hiyo ilibidi niache kazi kwa sababu muda wote lazima ninyoe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilibidi nisimame kazi na mpaka leo sijawahi kunyoa nywele zangu.
Kwa hiyo ulikataa kazi kwa sababu ya nywele zako.
Ndio.
Kwa hiyo uliona nywele ni muhimu sana kuliko kazi.
Ni imani kwa sababu nywele zangu zikiwa na ubora, zina afya, ni the same nilivyokuwa nafikiria watoto wangu na ni namna gani watakuwa na afya njema. Na nywele huwaga ni kitu cha kwanza kutetereka unapoanza kupata sheki hata ya mwili wako.
Hiyo kweli, hiyo nakubali.
Umeona? Kwa hiyo ni kweli rasta, lakini rasta yangu ina maana kwamba niliamua kustop kunyoa nywele zangu kwa mapenzi kwa ajili ya watoto wangu, na Toka wakati huo nilifanya shughuli zangu binafsi.
Mm.
Maanake ukienda kuajiriwa unaambiwa labda nyoa nywele, lakini unaweza ukanyoa nywele na baada ya miezi 3 ukafukuzwa,
Au sio kitatuu.
au siwefanya hivi. Sasa angalia ability yangu ya kazi, not hii nyumba yangu ya nje.
Na unafikiri kwenye hizo sheria za nini, kwa mfano tukibaki pale kwenye rasta, sasa hivi kama wameruhusiwa watoto kusoma kwa sababu maalum, wenye rasta zipo, yani sasa hivi sheria hiyo ipo kwa sababu maalum, hizo imani na nyinginezo.
Yeah. Yes. Yes, kwa sababu maalum, yeah. Yes.
Sasa kuna ule mchongo wa tattoo ama nini, utakiwi kufanya kazi kwa sababu ya hiyo kitu kimoja, ya hiyo kitu chako. Wewe unakuja na wazo la kwamba angalia uwezo wangu na si muonekano wangu.
Yes.
Unaona hiyo mapambano hayo yatakwenda kweli, watu watakuja kuelewa kwamba hizo vikwazo vidogo vidogo vya nini vinaweza vikaachwa.
Yes, itafika point. Hata sasa hivi rasta ilikuwa inaonekana ni mtu labda muuni tu, au rasta ni mtu ambaye huna uelekeo. Lakini rasta wana maono pia, na kuna vitu vikubwa mno wanafanya, wangekuwa recognized Yes, hata hapa kwetu wapo rasta pia.
Yeah, kina Bob Marley.
Wana vitu vikubwa mno.
Akina Ras Innocent Nganyagwa.
Innocent
Yes, lakini recognition ikoje? Kitu nachokifanya mimi, mtu mwingine anafikiri labda kingefanywa na mtu ambaye sio rasta. You see, lakini what I do to the community ni kazi.
ndio chenye maana zaidi.
Yes, umeona eh? Kwa hiyo watu wasichukulie appearance ya mtu ilivyo nje, wajaji zaidi kwenye ability, kwenye ana uwezo gani wa kufanya kitu kile, and then mambo yatakuwa mazuri tu.
Pesa gani? Okay.
Sasa watoto wako wao wananyoa nywele.
Watoto wangu wananyoa nywele na kuna ambao wana rasta, kwa sababu ni wao, mimi siwahimizi.
Sasa huwezi kuona mtoto amepita na para lake hivi kama wewe pumbavu, mimi niliweka nywele kwa ajili yako alafu wewe unanyoa, huwezi kumkata hata makofi mawili matatu hivi mzee.
No, hapana, hapana, kwa sababu ana right yake. Kwa hiyo mimi na mtoto wangu mdogo mwingine ametoka amezaliwa, tulikuwa hatujawahi kumnyoa nywele, lakini ana miaka 4 sasa. Lakini aliamka siku moja asubuhi akanambia, "Baba, naomba ninyoe."
Anaona kero.
Nikamnyoa.
Yule wa kwanza anayo rasta.
Wako wengine wanakuwa nazo wanatoa.
Kwa yule wa kwanza ambaye
Wa kwanza aliiweka akatoa. Kwa hiyo kuna wapo wanaweka wanatoa, kuna mwingine bado anazo. Yeah.
By the way, mimi mwenyewe ni rasta, lakini mimi ni Afrocomb rasta.
Yes.
Yani kwamba sio lazima uwe na dreadlocks ili uwe rasta.
Yes, man.
Yani unaweza kuwa wewe bolded rasta man kwa sababu unanyoa kipara.
No, kama Innocent Nganyagwa, Innocent ananiita mimi ni body rasta.
Yeah.
Bolded rasta kwa sababu
Yes.
Kwa sababu ya roho safi.
of course ni hapa iko rohoni.
Rasta is inside.
Yeah, inside. Kwa hizi unaona ni dreadlocks tu, mtu yote anaweza akafuga, anaweza akala nyama, akala chochote, akatengeneza kama mapambo, muonekano, lakini rasta ni kwenye moyo.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Yeah, kwa
Wewe unakula nyama.
Nakula nyama na nakula chakula yote. Chakula yote nakula, ila naamini kwamba natakiwa niwe human being, maanake ni mkee. Napokuwa human being, unajua tuna human na human being.
Yeah.
Kuna watu ni human tu na kuna watu you become a human being, maanake nitakea wewe human being mwenzangu, umeona eh?
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo we do that, but you can eat everything, eh?
Sawa sawa, hongera sana. Turudi huku, tuligusa hapo kidogo.
Asante Rasta. Yeah, man.
Kubwa lililotuleta swala la vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Yes.
Nini kilikupelekea ukasema mimi nijikite katika kusaidia watoto wenye changamoto hii?
Kikubwa zaidi kilichonipelekea huko, kwanza nilianza kusupport watoto wenye saratani, kansa za watoto. Sasa mwaka 2013 nikaa nimepata mtoto ana brain tumor. Katika kumpeleka
Ana nini?
ana brain tumor, alikuwa na tumor kwenye, ana uvimbe kichwani, kwenye ubongo.
Okay.
Kwa hiyo tulivyompeleka kwenda kuonwa kwa madaktari wa neurosurgeon wa kuweza kumsaidia kutoa, ndo nikakuta hawa watoto pia pale Moi. Na nilipokuta hawa watoto nikauliza, hawa vipi, mbona hatuwasikii kwenye public? Hatusikii hata watu hawazungumzii, lakini kumbe wapo.
Mbona wazungumziwi hao?
Ndo akanielezea. Kwa walivyonielezea, basi ikabidi nikasema basi mimi nitagawa nachosupport hawa watoto wa saratani to raise awareness na hawa pia. Kwa hiyo nikaanza safari nao kuanzia pale. Kwa hiyo pale nilianza na safari ya ku raise more awareness kwenye jamii kwamba wale watoto waje hospitali. Mara nyingi walikuwa wanafika hospitali tayari wameshaathirika sana, wameshakuwa wakubwa, mtu alimficha tu, lakini ukija kumfanyia surgery haina maana.
Too late.
Yule mtoto hawezi kurudi in a normal condition. Kwa maana hiyo sasa tukaanza ku raise awareness sana na kuhakikisha waanze kuja hospitali. Na wakati tunafanya kile, watu wengi wakaanza kusema kuna ugonjwa mpya, kwa sababu walianza kuwaona wale watoto wengi hospitali. Wakaanza kusema kuna ugonjwa mpya wa watoto wako namna hii, lakini before walikuwepo, ile ni kwamba walikuwa wanafichwa. Kwa hiyo the movement imeenda vile. Tulikuwa kwenye engo ya treatment sana, lakini baadaye ikabidi tukaona, je, huyu mtoto tumeshamfanyia surgery, baada ya mwaka ana maendeleo gani? Tukakuta yule mtoto hana rehabilitation, haendi shule. Kwa hiyo ilibidi tuje sasa tuangalie, je, tunaweza tukamsaidiaje baada ya matibabu arudi kwenye community afanyiwe rehabilitation na aweze kwenda shule.
Sawa sawa. Nyinyi mna taasisi ambayo sasa mnapita katika nyumba ama mnafanyaje?
Tuna taasisi. Taasisi yetu inaitwa Mwanangu Development Tanzania.
Mwanangu nini?
Mwanangu Development Tanzania, Mwadeta kwa kifupi.
Okay.
Mwanangu tumechukua jina kwa ajili ya mtoto. Yes. Taasisi yetu iko kwenye maeneo matatu. Tuna eneo la education, elimu, tuna eneo la afya na tuna eneo la kwenye jamii, community. Kwa hiyo sisi kama taasisi sasa hivi tuna hizo maeneo yote, kwamba tuna shule kwa ajili ya hawa watoto, shule maalum kwa ajili ya mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, ambayo sasa hivi wako darasa la 4. Ambazo tutazungumza sasa, tuangalie, tutakapozungumza changamoto itaonyesha ni namna gani huyu mtoto hawezi kukaa kwenye public, shule ya public.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tuzungumzie hawa watoto hapo hapo ulipoishia, watoto ambao ni mgongo wazi na wenye vichwa vikubwa.
Kichwa. Yes.
Hawa watoto wanazaliwa nao huo ugonjwa ama wanaupata ukubwani?
Yes. Aha. Sasa labda tuanze labda na kichwa kikubwa. Mara nyingi napenda ukiita kichwa kinachojaa maji kuliko kawaida.
Sawa, hiyo itakuwa
Kuliko neno kichwa kikubwa
Kichwa kikubwa.
kwa sababu
Yes, kichwa kinachojaa maji kuliko kawaida. Tatizo la kichwa kujaa maji kuliko kawaida, mtoto anaweza akazaliwa nalo au akalipata baada ya kuwa amezaliwa.
Okay.
Lakini kuna visababishi vinavyopelekea. Sisi wote hapa tunazalisha hayo maji kichwani. Kila siku tunazalisha. Kwa hiyo na anafanya mzunguko na anatoka. Mengine anarudi kwenye mzunguko. Kwa hiyo mtoto akipata tatizo la kichwa kikubwa, kuna mambo mbalimbali yanaweza kusababisha.
Sawa.
La kwanza linaweza likawa infection, maambukizi, mama wakati ni mjamzito, au kuna dawa alizitumia zikaenda kufanya malformation kwa yule mtoto, au mtoto akawa amepata uvimbe, ana uvimbe kwenye ile njia ya maji, ile njia ya tatu maji yanapotoka, ile ventricle, labda mtoto ana uvimbe, kwa hiyo imezuia maji kupita, kwa maana yake itampelekea tatizo. Mtoto anaweza akawa amepata homa kali, haikuweza kushushwa, akapata degedege, hata itampelekea kupata tatizo hilo. Mtoto anaweza akawa amedondoshwa nyumbani, amepata ajali, itaweza kumpelekea kupata tatizo la kichwa, kwa sababu kuna kitu kama ni damu iliyovilia au nini ikaenda ikaziba pale, kuziba ile njia, kwa sababu tuna njia zinazotoa maji na kila mmoja anazalisha hayo maji.
inaziba. Kwa hiyo kifupi ni kuziba hiyo sehemu.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu vingi vinaweza vikapelekea mtoto kupata tatizo la kichwa, na wengi wao wanapata tatizo hili baada ya kuwa amezaliwa.
Okay.
Ndani ya miezi miwili mitatu anapata tatizo.
Mitatu.
Baada ya umri gani mtoto hawezi kupata tatizo hilo?
Tatizo la kichwa kikuu, kichwa kujaa maji kuliko kawaida. Mimi na wewe sasa hivi naweza nikapata.
Mpaka sasa hivi.
Yaani wewe ukapata ajali sasa hivi, umepanda bodaboda yako nini, papa imepata tatizo, imepata damu imevilia au nini, imeenda kuziba, unapata.
Aha.
Sasa hivi ukapata uvimbe kichwani. Umeona? Utapata tatizo hilo. Ila kwa mtu mzima sasa na mtoto ambaye ameshafunga utosi, inakuwa dalili zake zinakuwa ni tofauti. Mtoto ambaye hajafunga utosi, utaona kwamba kichwa kitakuwa kinatanuka kwa kasi, kwa sababu mafuvu ya kichwa hayajajiunga bado. Ndio maana utosi wa mtoto unacheza, kwa sababu wakati amezaliwa mafuvu yake ya kichwa bado hajajiunga.
Huo unaona unacheza cheza hivi.
Kwa hiyo yanapojaa maji Inapokuwa pushed ile mifupa inasogea, na ndio maana mtoto kichwa kinakuwa kikubwa.
Okay. Kikubwa.
Umeona? Mtu mzima sasa na mtoto aliyefunga utosi labda baada ya miaka 5 kuendelea akapata tatizo, yeye atapata pressure ya kichwa sana. Kichwa hakiwezi kutanuka, kimeshakaza.
Kwa sababu kimeshakaza. Lakini huwa sasa kwenye hiyo pressure inaletwa na ule msukumo.
Ndio manake yule ataanza kulalamika, labda kama ni mtoto shuleni atakuwa anadondoka, anazimia.
Okay.
Umeelewa? Mwisho atalalamika haoni, ataacha kusikia. Hizo ni effect ambazo zinampata sasa. Na kwa mtu mzima na mtoto ambaye ameshafunga utosi, kifo pia huwa kinakuwa ni haraka, kwa sababu hauna pressure ile ya tofauti na mtoto kinaendelea kutanua.
Kutanuka.
Umeona? Na ndio maana mtoto kinapoendelea tunamtaka matibabu yaanze mapema, kwa sababu ukishazuia utaruhusu ubongo uendelee kukua.
Sawa sawa. Na usema matibabu yaanze mapema, ina maana operation.
Yes. Ya kumwekea ule mpira.
Na maji yanatoka, na maji yanatolewa.
Tunamwekea mpira.
Kwa hiyo kile kichwa kuwa kikubwa ni maji tu, na operation maji yananyonywa,
Ni maji. Maji yale yanatengenezewa njia. Kwenye matibabu kuna matibabu ya aina mbili. Kuna tibabu la kwanza la kuweka mpira bandia ambao mnatoboa kwenye fuvu la mtoto, mnaingiza ule mpira, unapita kwenye ile chemba ya tatu, catheter, unarudi unaingia tumboni. Maana yale maji yatakuwa drainage na ule mpira, yanarudi kwenye mzunguko.
na huwa wanapona kabisa, wanarudi katika hali ya kawaida fresh.
Akifanyiwa matibabu kwenye muda mwafaka anapona kabisa.
Wanasema huwa wana akili vile vile sana, ila sasa saa nyingine nguvu ya viungo vingine kupotea.
Wana akili. Yes, kwa sababu atakapokuwa amekosa matibabu mapema itamsababishia vitu vingi. Kichwa kikiwa kikubwa zaidi atashindwa kukimiliki. Kwa maana yake atakaposhindwa kukimiliki atashindwa kukaa, kwa sababu kichwa ni kizito, kila saa anadondoka. Umeona, atakosa nguvu za miguu.
Ulishakutana na mfano gani? Labda kichwa kilijaa maji zaidi na kichwa kikaa kikubwa zaidi mpaka ukaogopa labda?
Yes, ndio tushakutana sentimita 72, 74, kichwa kikubwa sana kwa mtoto mdogo. Umeona eh? Na yule unakuta ubongo umeshaisha kabisa. Maanake hata ukimfanyia matibabu ubongo wake hauna nafasi sana ya kukua tena.
No, turudi kwenye ule mgongo wazi.
Umeona? Sasa kwenye mgongo wazi ni tatizo ambalo linasababishwa na upungufu wa madini kwa mama mjamzito. Madini ya folic acid. Kuna vidonge wa mama huwa wanapewa wakiwa wanaenda clinic.
Ndio.
Mbona Shoni hapa amepiga ndio.
Ndio, kule anaelewa vitu hivyo vingi.
Yes.
Sasa
Alafu kama mali kama umemziba hivi Shoni, ama hujajua kama Shoni ni mtangazaji bora wa Africa TV, unamziba vipi? Msogea Shoni uonekane, Shoni uonekane.
Kaniweka huku au nitakiwa nikae hapa eh?
Yaani amekuficha, yes. Yaani ni wivu.
Au Mari Chimgege bwana, vipi bwana?
Ni wivu. Yes. Huyo
Umeona?
Hapa si fresh.
mnayemuona hapo ni mtangazaji bora wa Africa TV, huyo hapo
Bora kweli.
Huyu hapa, huyu
Shoni Wize huyo.
Sean Wizi, nimefurahi sana kumuona.
Mpe
Nashukuru sana.
Hata
tano kwanza.
Hizi hapa.
Aile Rasta.
Gonga ili Omi azione hizo, yani Omi anachelewaga.
Water Mia Rasta Wagwan.
Yes, Rastafari Wagwan.
Yes.
Aire.
Tuendelee sasa pale.
Yeah, kwa hiyo upungufu wa yale madini ya folic acid kwa mama mjamzito. Madini ya folic acid ni vitamin B12+, yanamfaa kila mtu. Kila mmoja anahitaji atumie. Ni madini yanayofanya kazi kwenye ubongo wako na mishipa fahamu. Maana yake kama unavyokula vitamin A kwa ajili ya macho, sijui vitamin C na vitamin B12 plus ni kwa ajili ya ku maintain ubongo wako, na kwa hiyo ni kila mtu anahitaji atumie.
Madini ya chuma hayo.
Ya, sasa kwa wenzetu wa mama anapopata ujauzito yale madini yanakuwa na umuhimu sana. Lakini changamoto inakuja kwamba wanaenda kliniki akiwa na mimba ya miezi mingapi? Tatizo la mgongo wazi linatokea wakati gani? Wakati wa ujauzito wako. Tatizo la mgongo wazi linatokea ndani ya siku 28 baada ya mama kupata ujauzito. Wiki 4. Sasa wiki 4 kumjua una ujauzito, umeelewa, ni ngumu.
Ngumu sana kujua.
Wengi wanaenda kliniki na mimba miezi miwili mitatu.
Ni kweli.
Akifika kliniki hata akianzishiwa ile dawa akiweza kunywa, tatizo lilishatokea huko.
Amezi.
Maana ndio maana tunashauri kabla hajapata ujauzito aanze kutumia vidonge vya folic acid.
Ndio nataka niseme huko, umeniwahi.
Aha, yani kabla maandalizi tu.
Maandalizi ya ujauzito, kuna vidonge hivyo unatakiwa umeze kabla hujapata ujauzito.
Yes.
Yaani ujauzito unapoingia tayari nakuta yale madini yapo.
Yapo.
Kwa sababu ni yanatumika kila wakati, sio kwamba yatakaa yatasubiria. Kila siku unatumia, maanake unatakiwa uyaweke. Na hayo yanapatikana hata kwenye vyakula, unaweza ukapata kwenye vyakula.
Vyakula exactly.
Lakini je, tunaandaje hicho chakula? Let's say mboga za majani. Mmeshaona kuna watu hadi wanaunga mboga ya majani. Sawa, inawekwa hadi nazi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unakula yale majani tu, lakini hamna nutrients ambayo unapata.
Watu wa Tanga hao.
Kwa sababu umei overcooked, umeipika kama nyama nini. Sasa ni namna gani mtu anaandaa ile chakula? Lakini je, rutuba udongo wetu?
Bana, umetaja majani hapo. Rais Samia wakati anapika mchongo wa Bongo FM, mbona pale kwenye swala lile la mboga mboga anasema asitaki kuiva iva sana.
Nimeona kazingatia. Hii inapashwa pashwa chwashwa.
Sive ive.
Inapashwa pashwa.
Hata mafuta yani mafuta unagusa tu yani.
Yes, ni kweli.
Yani dakika 0.
Inatakiwa iwe steam.
Hususan haya matembele.
Sasa Shoni, ukipika sasa mafuta ni ya kupikia, usije ukaweka mafuta ya kupaka. Shoni, ukaweka Vaseline mzee wangu papu katia kijiko, ikawa shida.
Mimi hata hivyo sipaki mafuta kaka.
Kwa hiyo tunashauri sana kidonge. Tena kidonge sio kile chekundu, kile cha njano chenyewe. Kwa sababu anatakiwa 400 milligrams yule mama, 400. Manake kwa kile kidonge atakipata chote akitumia. Lakini lazima ajiandae mapema kwa sababu ndani ya siku 28 kazi ya mgongo inaisha.
Okay.
Kama tunavyohesabu mimba kwa wiki, kila wiki kuna kitu kinatengenezwa kwa mtoto. Ndio maana kuhesabu mimba kwa wiki, maana kuna kitu kinatengenezwa.
Ndio.
Kwa wiki ya 4 kazi ya mgongo inakuwa imeisha. Kwa hiyo mtoto kama kale kamfupa akajatengenezwa pale, ndio tunapata tatizo la mgongo wazi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwanza umesikia Shoni hapa? Kila wiki kila kitu kinatengenezwa kwa mtoto.
Kuna kitu kina kwa mtoto.
Kwa mtoto. Na ndio maana mimba inahesabiwa kwa wiki.
Yes.
Sasa nyinyi,
Ikifika wiki 38 ndio mtoto anaelekewa mpaka 40 mtoto anaelekewa kuji.
Sawa sawa.
sasa
Si ndio maana yake?
Yeah.
yule Chimgege tabia zake za ujana ujana, mambo sijui kucha sijui nini nini, wakati watu wenyewe wanajitengeneza wenyewe, tunataka kuongeza kucha au vipi?
Ndio.
Unaongezaje?
Mama mtu sasa vipi hapo?
Yaani huo ni uhuni. Yaani uhuni.
Mama mtu.
Wewe unatengenezaje hiyo kucha?
Utasikia mama mtu.
Eti bado kucha. Jamani.
Mama mtu sikio kama lijakaa tulinyoosha. Mama mtu chimgege.
Huo ni uhuni kwa kifupi.
Chimgege huo ni huni unataka kufanya.
Tuendelee Rasta.
Kwa hiyo umeona. Kwa hiyo sasa tatizo linapotokea huwezi kulirekebisha. Mtoto akizaliwa atafanyiwa operation kufunga, kuondoa tu ule uvimbe pale na kufunga zile nerve system zake zibaki ndani sasa. Lakini sasa tatizo la mgongo wazi lina changamoto kubwa sana kushinda tatizo la kichwa kujaa maji kuliko kawaida.
Yaani kwa picha ulivyoizungumzia ni wazi inaonekana ni shida.
Yes. Mtoto akizaliwa na mgongo wazi, kuna vitu anaweza akawa hana control navyo kama mkojo, choo, vinakuwa vinatoka vyenyewe kwa sababu nerve system yake inaweza ikawa imepata damage. Kwa maana hiyo hahisi.
Havihisi.
Amekaa kama hapa tumekaa studio, atachoona tu, ana akili vizuri, ataona da, nimeloa, kumbe nimejisaidia. I say, sasa labda abadilishe nguo au nini, au atasikia harufu ya choo atasema da, kumbe. Sasa hiyo ni changamoto ambayo atakaa nayo maisha yake yote hadi siku mwisho akiwa kuishi hapa duniani.
Huwa wanakuwa wakubwa kabisa.
Wanakuwa wakubwa na wanakuwa na familia. Tunazo watu ambao wana watoto.
Sasa hizo hisia hizo nazo zinatoka wapi? Hizo hisia nyingine za kwenda kuleta familia yake.
Sasa familia yake.
Rasta, mbona unatuvuruga? Kama mtu kwa sababu kama mtu anaweza akajishtukia labda ndo amejisaidia.
Kwani uliambiwa paparazzi?
Sasa kuna level. Zipo level zao. Kuna mwingine hawezi kabisa kupata hata hizo hisia nyingine. Na kuna mwingine anaweza akapata hizo hisia lakini akawa na changamoto labda kutoka choo na mkojo. Umeona? Na kuna mwingine hawezi kabisa. Umeona? Na kuna mwingine, ndio maana kwenye mgongo wazi utakuta kuna mwingine ana uwezo wa kutembea lakini akatembea kwa namna fulani hivi. Lakini kuna mwingine hataweza kutembea kabisa, inabidi atumie wheelchair.
Pale kwenye pana nini pale kwenye kishimo?
Ni pale
Nervous system.
Kwenye kidonda.
ni mfupa mmoja tu unakuwa haujatengenezwa pale. Umeona? Kwa ule mfupa ambao hujatengenezwa, vitu vingine vinakuja kujitengeneza, vinakava kama ngozi na nini, vinakuja juu, vinamaliza.
Na niliona sehemu ukiojiwa Mlisema mnawasaidia kujisaidia,
Ndio maana yake, ndio hicho sasa ninachosema kwamba ukishapata tatizo la mgongo wazi, mtoto akishafikisha umri wa miaka 3 kama hana changamoto yoyote, tunaanza kumfundisha mzazi namna ya kumtoa mkojo na choo.
na mnasema mnatoa mara 6 mpaka 7.
Yes, yani kwa mtoto mmoja unamtoa kila baada ya masaa 2. Umeona, kila baada ya masaa 2 inabidi umchukue, umdrain hadi atakapoweza kufanya mwenyewe. Maanake akiweza kufanya mwenyewe atafanya ile zoezi siku zote za maisha yake. Amekaa ofisini, kaja hapa labda ni mtangazaji, atakuwa anajipigia tu ratiba yake. Sasa hivi ni masaa 2, ataenda washroom, ataenda atatoa mkojo.
Kwani uchafu si una
Bakteria.
kwa hiyo inabidi afate taratibu za kula ama za kunywa, kwa sababu kawaida shoni unaweza ukatoboa tu ukaenda ukakojoa baada ya saa 4 5. Sasa mkimweka kila baada ya saa 2, kwa hiyo italazimu huyo awe anafuata ile ratiba ya kunywa maji na nini na nini ama nini, au akienda saa nyingine hamna kitu atajikamua nini.
Kwa sababu na anavyoenda haendi tu kutoa yeye, anachofanya wewe ndio unamsaidia. Tunaingiza catheter. Kama ni mtoto sasa ataingizwa catheter kutokana na size ya umri wake. Catheter itaingizwa, ata drain mkojo. Itafika kwenye kibofu cha mkojo, catheter moja kwa moja inatoa mkojo.
Itaenda kugusa kule chap.
Na ule mkojo tunauweka kwenye, tumetengeneza kama chupa hivi. Siku moja mje mtembelee pale shule, mfanye
Okay.
Na hiyo itakuja.
hata kipindi pale, muone kabisa.
Sawa sawa.
Ule unakaa kule tunauangalia, je, ametoa volume kiasi gani? Je, huyu mtoto yuko dehydration, hanywi maji sana au nini? Mkojo una harufu, labda na tatizo la infection, labda apelekwe hospitali. Kwa hiyo mkojo tutauangalia pale tuone ulivyo, alafu utamwagwa. Au kama utahitajika kwenda maabara, basi utapelekwa maabara. Na choo ni the same system. Anakuja asubuhi, labda kama anatoa asubuhi au jioni. Kuna kifaa ambacho tunaika maji, ambayo ni maji ya kunywa, kwa sababu yale maji yanaingia kwenye utumbo mpana. Anaingiza kile kifaa ndani ya sehemu yake ya kutolea haja kubwa, anafungulia maji yale yanaingia. Yakishaingia yanaenda kwenye utumbo mpana, yanalainisha kile choo. Baada ya dakika 3-5 anatoa ile kon. Akitoa kon kwenye kile kiti alichokaa, tunatumia viti kama hivi vya plastiki, tunakitoboa pale katikati kwa sababu ya gharama, alafu unaweka ndoo chini, kwa ule uchafu utatoka. Kwa hiyo ukitoka ule uchafu, yeye siku ile nzima atakaa mkavu. Umeona? Maanake ataweza kuinteract na public na watu bila kuona aibu au kujifungia, kuvaa diaper tu na nini.
Sawa.
Umeona eh?
Sawa. Walter, ili la kitabibu kidogo, ni lazima kwa mama mjamzito ambaye akujiandaa, si ndio, na ule ujauzito, kupokea ujauzito, kwamba kutumia folic acid na vitu vingine, ni lazima azae mtoto ambaye anaweza kuwa na gongo wazi, au hiyo inaweza kuwa inatokea tu kwa maana ya kwamba sidhani kila anayejifungua amepitia hizo folic acid kameza ama ni nini, kafata process nyingine imeingia bahati mbaya akajifungua na mtoto hana shida yoyote.
Yeah. Mgongo. Hamna. Ndio. Yes.
Hii imekaaje?
Miili yetu inabeba yale vile virutubisho kwenye different way. Kuna mwingine ana less, mwingine anavyo ya kutosha. Kwa hiyo unaweza kukuta mama anaweza akazaa hajatumia hata folic, akazaa watoto hata watatu wanne, hamna shida.
Okay.
Mwingine akapata mtoto wa tano au wa sita ndo akapata shida. Simona. Na kuna mwingine wa kwanza, wa pili, wa tatu anazaa. Shakutana na kesi mama na watoto wote watatu wenye mgongo wazi. Kazaa wote watatu na mgongo wazi. Umeona? Kwa hiyo yule anatakiwa awe kwenye dozi ya folic muda mrefu.
Oh, sawa.
Muda mrefu yani.
Sasa huyo ambaye wa kwanza, wa pili, wa tatu, ina maana wa kwanza alijua labda sababu.
Yuko sawa.
Sasa huyo wa pili kwa nini kujiandaa?
Sasa unakuta mtu hata kutumia vile vidonge. Vile vidonge serikali inavitoa bure. Ukienda kwenye makliniki. Ukienda pharmacy akizidi shilingi 50 kukinunua.
Dozi 500.
Kwa hiyo ni kinachoumiza zaidi ni uelewa. Ndio maana kutumia fursa kama hizi za vyombo vya habari, manake watu wengi wanapata elimu, awareness, kuielewa.
Awareness.
Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ni uelewa, lakini mtu akielewa, akijua umuhimu, hawezi kuacha kutumia kile kidonge, kwa sababu ukijua madhara atakayompata mtoto maisha yake yote.
Wanasemaje wanawake wenyewe kwenye matumizi ya iko kidonge? Ndio hicho kinawapa shida.
Wengi wanasema kina kichefuchefu, Hawakipendelei. Lakini nachokiangalia ni ufikishaji wa ujumbe wa kile kidonge kutoka kwa wahusika, kama watu wa afya.
Manesi.
Anamwambia nini mama kutumia kile kidonge? Anamwambia mama ni cha kuongeza damu, au anamwambia mama hichi kitakusaidia kuzuia mtoto asipate tatizo la mgongo wazi, na madhara ya mgongo wazi yako ABCD.
Ni makubwa.
Ni maisha kuliko miezi hiyo mingapi ya kutumia.
Yes, umeelewa eh? Hakuna mama angetaka apitie changamoto ya mtoto mwenye mgongo wazi kama angekuwa na uelewa.
Kifupi hakuna dawa tamu.
Yeah, ni kweli hamna dawa tamu.
Kunywa mwarobaini.
Bana, water.
Yeah.
Rasta.
Yeah, man.
Ja Rastafari. Yeah.
Water mia.
Yeah.
Yeah.
Sio mia, mia.
Mia, yes.
Pengine muda unaweza ukatubana na tunatamani tupate vitu vya msingi sana.
Yeah.
Kabisa.
Sasa kwa kugusa kwa dakika hizi chache, nimesema mmeanzisha taasisi eh?
Ndio.
Mnapita shuleni na nini.
Ndio.
Kuna watoto ambao mmewalea ambao wamekuja na matokeo mazuri. Maana unasikia kuna wengine wanaenda kufanya mitihani
Yeye ndo maana nasemaje, sisi tunachofanya tumetengeneza kitu ni pilot tu.
mgongo wazi.
Maanake hichi kitu serikali inatakiwa sasa ikiangalie kwa jicho jingine. Maana yake sisi hatutaweza kufanya ili zoezi kwa nchi nzima, ila tumetengeneza modality.
Kweli kabisa.
Mimi nilichokifanya kwa miaka 8 ni kutengeneza modality ambayo itaisaidia serikali sasa. Ndio maana nikaanzisha shule. Maanake kwa nini? Hii shule watu walimu wa serikali wajifunze ni namna gani ya kumhudumia mtoto mwenye hili tatizo anapokuwa shuleni.
Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkapeleka ujuzi kwa mwalimu.
Yes.
Sasa mwalimu anapata kazi zaidi hapo ya kufundisha na kulea hii kwa namna hiyo.
Yani kwa sababu huyu mtoto ana haki yake ya kuwa shule.
Yes, ni kweli.
Lakini kuna mtu akienda leo shuleni akajisaidia, akajikojolea pale siku nzima, akachekwa na wenzie, kesho arudi. Lakini kukawa kuna program ya kumsaidia pale, mtu anaweza kumsaidia ile huduma.
Kwa nini tusipeleke mtu wa tatu? Au mwalimu mwenyewe anaweza akamaliza yote?
Mwalimu anaweza na lakini na mtu wa tatu kama kuna resource ni vizuri, kwa sababu hawa watoto changamoto yao kubwa ni rehabilitation, mazoezi. Ukimwambia leo aende mazoezi akafanye siku 2 kituo fulani hospitali, atakosa shule siku 2. Sawa? Ukimwambia nenda akafanye mazoezi kule, atakosa kitu huku. Yaani kuna siku atapungua katika siku zake 5 zile. Kwa maana sisi tumetengeneza on one roof kwamba pale pale anafanyiwa hapo hapo rehabilitation inafanyika.
Hapo hapo. Sasa naona umuhimu wa shule maalum, lakini na uwezeshaji wengineo, hata kuwekwa mtu wa tatu pale.
Yes. Yes. Ndio.
Mwalimu akitoka kupiga masomo yake, ama anatoa dakika 5 kidogo za ukaguzi hapa ama za mazoezi hapo hapo napiga.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa nataka nione hayo matokeo mazuri.
Kwa hiyo tuna matokeo mazuri kana kwamba, kwa sababu nilivyoanza na watoto ambao toka nimekaa nao toka na mwaka. Leo kuna mtoto ana act kwenye ile Bongo Kids, ile katuni ya watoto, kachukuliwa, katoka, ni mtoto mwenye mgongo wazi.
Anaingiza sauti na nini?
Anaye yuko pale. Yes, umeona? Wana uwezo, yani tukiwatengenezea mfumo mzuri. Na sisi tulichokifanya ni kuomba tu sasa serikali ituangalie kwenye jicho jingine, tubebe hicho kitu tulichokifanya hapo Mkuranga,
Shule ipo Mkuranga.
iko pale Vikindu, wilaya Mkuranga.
Okay.
Manake tukakihamishia kwenye wilaya nyingine, ikawa ni plani sasa kwamba shule kama hizo basi at least iwepo hata moja kwenye wilaya ambayo itaweza kuwabeba wale watoto wa eneo lile.
Ndio.
Mimi nabeba watoto wanatoka Mwanza, Tabora, Shinyanga, kwa sababu hamna sehemu nyingine.
Na ni ngumu kumchanganya na wanafunzi ambao wana changamoto hiyo.
Sasa kwetu sisi ni jumuishi, tumewachanganya wapo. Hata watoto wangu wawili wanasoma hapo hapo.
Okay.
Manake kumhakikishia mzazi wa huyu mtoto kwamba tunachokifanya si kwa sababu mtoto wako ana shida, tunachotaka ni ubora wa elimu kwa watoto wote. Na ndio maana hata mimi sikuweza kumchukua mtoto wangu nikampeleka private mahali asome. Nimemweka anasoma pale pale na hawa hawa watoto.
Sawa. Mimi na maswali mawili hapa. La kwanza ni kuna kwa Tanzania ni kubwa of course. Kuna sehemu ambayo katika mikoa ya Tanzania Hayo magonjwa yanatoka sana, kwa maana ya mikoa fulani kuna hawa wagonjwa wengi sana, ama inatokea kote Tanzania na tuna idadi kamili. La pili, kibinadamu tulivyoumbwa, tumeumbwa pia, tumeumbwa na haya, tumeumbwa na confidence, tumeumbwa na uoga, tumeumbwa na kila kitu. Juzi kati kuna habari kuna trend, mtangazaji wa Kenya maarufu yule Nasabo Kabale alipata shida ya afya, ana afya ya akili kwa sababu pia inasemekana 2020 alikuwa anaripoti habari za corona na nini na nini yule dada na baada ya kuona vifo watu wanakufa ikampelekea tatizo la kisaikolojia paka depression, paka afya ya akili.
Yule mwanamke yule.
Kwako pia umezungumza, unakutana na kichwa paka sentimita
70,
70.
70 na nini, unakutana na vitu vya ajabu, umekuwa strong, unakomaa nao kisaikolojika.
74.
Umejipanga vipi ile kitu isikuathiri, kwa maana ya kwamba ukikaa kuangalia vitu vingine unajua zile?
Pengine kwa una hofu Rasta siku moja anaweza kawa mwenda wazimu.
Hapana, ila tu kibinadamu tulivyoumbiwa.
Ni kweli ni changamoto kwa sababu tunakutana na vitu vingi. Naweza nikamleta mama amekuja, mara mtoto amefariki hospitali, hana hata mia kusafirisha ule mwili.
Katoka huko Mwanza.
Anakuomba tu nauli yeye arudi aache ule mwili pale hospitali, uje uzikwe na manispaa. Kwa hiyo hata sisi tuliliona lakini sasa lazima kwa kweli kuna changamoto nyingi yani. Na lazima ufanye therapy pia we mwenyewe.
Ndio.
Uwe na therapy. Uwe ujaribu kutafuta muda wa kuweza just kutoa kile kitu, kwa sababu sio kazi rahisi. Hata sisi hatuisemi ni kazi, ni call.
Wito.
Mimi kwangu naita nimetumwa tu kutimiza huo wajibu. Nikisema kazi unaweza ukaiacha.
Bwana, unajua watu wa namna hii, namkumbuka Mama Malcolm. Mama Malcolm ambaye sasa hivi naye ameamua kujitoa kwa wale watoto ambao wenye changamoto ile ya magonjwa yale ya kudumu.
Mama Malcolm. Na kwa bahati nzuri uliwahi kumtembelea Malcolm wakati
Yes. Hawa ni mashujaa.
kabisa.
Si rahisi. Yaani hata show ni ulipwe mamilioni ya fedha.
Kuna kazi huwezi kufanya.
Unaweza ukaacha kama hiyo unasema picha, mama amekuja, mtoto amefariki. Wewe unapata ile picha ya huzuni, unaona.
Hapo hapo yani una nini una. Na sio moja.
Haya, mtoto anaumwa, yule sui, yani
Unaona, umeona kwa
Naam.
nyinyi ni mashujaa. Mungu akubariki
kabisa
Nashukuru sana.
zaidi.
sana. Ndio maana akasema hii ni wito.
Blessing, asante sana. Yeah.
Amejitoa, kaacha kazi fulani ili afanye hii kazi fulani. Lakini kakimbia, umeacha.
Baba mwenyewe amekimbia, mama mwenyewe anatamani amuache mtoto.
Na sasa haitokei mara moja.
Yeah, sio mara moja.
Mind. Yani ana miaka 8 anafanya hii kazi au 9 au 10. Kwa hiyo inatokea mara kwa mara na kila siku lazima afanye kazi. Sasa kibinadamu, wewe vaa viatu vyake. Yule ambaye karipoti tu, alikuwa anaripoti habari za afya, karipoti mwaka mmoja kuhusiana na corona, kachakawa chizi yuko jalalani.
Kachanganyikiwa.
Wewe ambaye una miaka karibia 8, 9, 10 unafanya hiyo shughuli, unakutana na vifo hapa kwa hapa.
Ni
Yaani kwa kifupi Shoni, ile tuzo yako utakiwa umpe Rasta.
Nampa ngoja akija nao baba mzazi Lijaro ndakupigia. Rasta uko wapi?
na ya
Bana, sisi bana
Hii.
na
tuna kwanza tunashukuru kwa picha hiyo ambayo umeleta na kuonyesha kitu ambacho mnachokifanya, lakini na kuweka picha ya kwamba tatizo hilo lipo, lakini na kutoa wito zaidi.
yeah.
Panahitajika hospitali maalum, panahitajika nyinyi wenyewe mpe support, panahitajika elimu zaidi hata kwa wakina mama, wakina baba na wengineo.
Yes.
Kwa hiyo bana, sisi tunashukuru kwa elimu hii.
Yeah. Na it's a good thing kwamba kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho kitasaidia sana taifa. Nimeanza mwaka huu.
Okay.
Ni program nimeamua kwa sababu hawa wazazi, hebu ashumu mama anayetoka Karagwe atafikaje Moi kumleta mtoto mwenye tatizo la aje kutibiwa pale.
Kipande sana.
Sawa eh? Kwa hiyo ni mwaka huu toka umeanza, nimeanza program ya kutrain madaktari waliokuwepo kwenye hospitali za rufaa za mikoa ili hii huduma ifanyike ndani ya mikoa, zile hospitali za mikoa.
Safi sana. Fanyike huko huko mikoani.
Serikali imeweza kuweka miundombinu, imeweka CT scan zipo mule, kuna resource, madaktari wapo, wanachotaka ni kupelekewa ujuzi. Kwa hiyo tumeanza programu Bukoba Government Referral Hospital, sasa hivi inatibu hawa watoto pale pale.
Safi.
Sekou Toure inatibu wale watoto pale pale Mwanza.
Mwanza.
Mara Mwalimu Nyerere, kumkumba Mwalimu Nyerere, nimeanza mwezi uliopita. Kwa hiyo wao tukimaliza miezi mitatu na wao watawatibu watoto wa Mara pale.
Na ukitaja hizo location naona ni ukanda huo ndio kuna changamoto sana hiyo.
Nimeanzia kule kwa sababu pia kule kuna watoto wengi wenye tatizo, lakini hawa watoto wapo almost nchi nzima,
Sawa sawa.
Okay.
kila mkoa. Lakini huko tumeanzia kule Kwa sababu kule hospitali ya Bugando imekubali kutoa madaktari wake specialist kuungana na mimi kwenda kwenye hizo hospitali kwa train au madaktari wengine.
Okay. Hiyo kanda ya ziwa tunaizungumzia.
Ehe, umeona? Manake tukiweza kutrain hizo hospitali za mikoa, huyu mtoto, let's say nakupa mfano Bukoba. Bukoba nilikuta mtoto kapewa barua ya rufaa kuja Bugando akiwa na miezi 2, tatizo limeonekana. Bukoba alikuwa hawezi kufanya, wakamwandikia barua kwenda Bugando. Yule mama akachukua ile barua akarudi kijijini. Akakaa hadi tumeenda April Bukoba. Yule mama ndo kamleta mtoto, ana miaka 3.
Yeah.
Na barua yake ya rufaa nao mkononi.
Na katagundulika miaka miwili.
Mwaka mzima.
Miezi miwili.
Miezi 2 amegundulika.
Akaenda kukaa.
Kwa hiyo yule mtoto hata sisi kumfanyia operation pale tulifanya tu shahidi kumfanyia, lakini sio kwamba atarecover. Tayari ubongo ulishaathirika sana. Umeona? Can you imagine yule mtoto angetibiwa ndani ya ile miezi 2 angepona.
Angepona.
Amefika kwenye hospitali ya mkoa, alivyoambiwa tu kwenda Bugando akaona sitaweza. Na 80% ya wagonjwa tuliowaona Bukoba wote walikuwa wamepewa barua za rufaa. Kwa hiyo kitendo cha wao sasa hivi kupewa huduma pale, hii ni
Kitendo cha kishujaa kabisa.
manake
Mnapatikana vipi Rasta?
kwenye namba za simu, lakini pia tuna mtandao Instagram, Walter Mia nao, lakini taasisi pia Mwanangu Development Tanzania ipo kwenye hizo Instagram, Facebook.
Mitandao? Yeah.
Aha. Kwa hiyo na namba za simu kawaida, namba ya simu tunapatikana kwa 0753 110 758 53 110
Zitaje namba. 07 0753 110
758.
758. Bongo FM tunatoa upendo tena.
Ndio.
Hebu nirudie tena.
Yeah, man. Aha, ni 0753 110
0 0753 110
758.
758.
Yeah. Aha.
Rasta wote wana shukrani sana. Mungu akubariki sana.
Blessing sana. Asante sana kaka.
Sawa sawa. Huo ndio upendo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.